Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya jana ambayo tulikamilisha siku zetu tatu za mfungo wa kutembea katika mbaraka wa Bwana. Na jana nilichelewa kidogo kwenye ibada, kwa hiyo kuna watu nimekutana na message zao ya kwamba mchungaji, tunafanyaje kujiambatanisha na sadaka kwa ajili ya mfungo ule wa siku ya mwisho? Basi unaweza ukatoa, lakini uiandike sadaka hiyo kwenye inbox, uje inbox, ukishaituma useme hii ni sadaka yangu kwa ajili ya mfungo wa zile siku tatu za mbaraka. Kuna mmoja akaniambia kwamba mimi sikuweza kufunga, lakini najitaka kujiambatanisha na sadaka. Sasa yamkini na wewe pia ni mmoja kati ya huyo aliyesema kwamba alishindwa kufunga lakini anataka kujiambatanisha na sadaka ili atembee kwenye mbaraka wa Bwana. Kwa hiyo utaandika, utatuma, alafu kisha tuma kwenye zile namba zetu, alafu utakuja inbox utaniandikia kwamba hii ni sadaka ya kujiambatanisha na ule mfungo wa siku tatu wa kutembea katika mbaraka wa Bwana, nami nitatamka neno la baraka kwa ajili yako. Lakini pia mkini ulifunga siku zote tatu, ama ulifunga siku moja mbili, vyovyote vile, lakini imradi ulifunga, una uwezo pia wa kujiambatanisha kwa sadaka, kwamba unaikamilisha mfungo wako kwa sadaka. Ina nguvu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukishatuma utaniambia, alafu mimi nitaomba kwa ajili yako. Amen. Nataka tuende kwa ajili ya somo la leo la ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana. Tunasoma kutoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na mstari ule wa 18. Maandiko yanasema, twajua ya kwamba kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Tunaona hapa maandiko yanaeleza ya kwamba kila aliyezaliwa na Mungu, kwa maana ya mtu yoyote aliyeokoka, aliyemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hatendi dhambi. Na ndio maana maandiko yanasema tutajua kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna uwezeshwaji wa kimungu ndani ya mtu aliyezaliwa na Mungu kwa uwezo wa kutokutenda dhambi. Unawezeshwa kutokutenda dhambi, maana mara unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakuwa empowered, unawezeshwa kutokutenda dhambi na Roho Mtakatifu. Kwa maana ile siku unaomkiri Kristo, Roho Mtakatifu anakuja, anaanza kukuhudumia, na cha kwanza anachokuhudumia Roho wa Bwana ni kukutia nguvu kwa habari ya kutokutenda dhambi. Sasa maandiko yanaeleza hapa kwamba lakini haijalishi unatiwa nguvu na Roho Mtakatifu, lakini yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Hiyo ni kitu muhimu sana. Anasema yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Halafu nini kinatokea baada ya kujilinda? Wala yule mwovu hamgusi. Kwa hiyo kumbe adui ili asikuguse, kuna haja ya wewe kujilinda, kwamba kuna namna ambapo natakiwa ujilinde, kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Lakini Mungu aliachia nguvu ya maamuzi iwe ndani ya mtu, yaani kumpokea ama kumkataa Mungu ipo ndani ya maisha ya mtu. Kwa Kiingereza inaitwa free will, kwamba Mungu aliachilia free will, kwamba nguvu ya kuamua. Na ndio maana hata kwenye bustani ya Eden ile ni free will iliyoachiwa. Mungu alimuumba mwanadamu akampa nguvu ya maamuzi, kwamba aamue yeye kukubali ama kukataa. Na ndio maana maandiko yanasema katika Kumbukumbu la Torati kwamba nimeweka mbele yako uzima na mauti, chagua uzima ili upate kuishi. Kwamba uchaguzi wa kujua nichague uzima ama mauti upo ndani ya mtu, haupo ndani ya Mungu. Kwa hiyo namna ambapo Adam na Hawa waliingia dhambini ilikuwa ni kwa sababu ya ile nguvu ya uamuzi ndani yao. Mtu anaweza kuuliza sasa, kwa nini Mungu aliruhusu wale tunda? Hiyo haipo kwa Mungu, ipo upande wa kina Adam, kwamba wao wana nguvu ya uchaguzi wa kuamua, je, wakubali kudanganywa ama wakatae kudanganywa. Na ndivyo ilivyokuwa, nguvu hiyo imeachiliwa kwetu pia, tukubali ama tukatae. Na ndio maana maandiko yanasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu ama wana wa Mungu.
Kwa ajili gani? Kumbe kuna namna unaweza ukampokea Kristo, kuna namna unaweza ukamkataa. Na ndio maana hata sasa tupo watu tuliookoka na kumpenda Yesu, wapo watu ambao wako dhambini hawajaokoka na wanazijua hizo taarifa. Sio kwamba hawajawahi kumjua Mungu kabisa, wanajua kabisa kwamba kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Wanaelewa. Na wengine wanajua kabisa ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya wenye dhambi na wa kwanza ni yeye, ni Mungu, ni yeye, anajitaja kabisa, wa kwanza ni mimi Pastor Myamba. Na anajielewa, lakini bado yuko dhambini. Lakini nguvu ya uchaguzi ndio itakayomfanya aseme no, leo naokoka. Leo naokoka. Injili ya leo ninaamua leo niokoke. Unampa Yesu maisha yako. Ni nguvu ya uchaguzi. Kuna watu wengine yamkini wapo hata kwenye ibada zetu za Anza Siku na Bwana, lakini bado hawakuwahi kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ni nguvu ya uchaguzi. Wengine wamemkiri, wengine hawajamkiri. Ni nguvu ya uchaguzi. Na ndio maana sasa anasema hivi ya kwamba tajua kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Kujilinda ni jukumu la mtu binafsi, kwamba aikimbie dhambi, aache dhambi, akubaliane na neno la Kristo. Ni kujilinda. Maandiko yanasema mtu atakayejilinda yule mwovu hamgusi, hawezi kuguswa na mwovu. Kwa hiyo shetani hamgusi tu kila mtu. Watu wanadhani ya kwamba shetani anaweza akaingia tu akaenda akamvamia huyu, basi watu wote wangekuwa na mapepo. Kwa sababu gani? Kama angekuwa na uwezo aingie wapi akae wapi, ingekuwa ni shida. Lakini maandiko yanadhihirisha ya kwamba si kila mtu mapepo anaweza akamuingia. Sio kila mtu mchawi anaweza akamloga. Sio kila mtu nguvu za giza zinaweza zikafanya zikawa na access kwake, yani kwamba zinaweza zikaoperate kwake ama kwa watoto wake. Si kila mtu, kwa sababu wapo watakaojilinda ambao adui hawezi kuwagusa. Maandiko yanasema hao watakaojilinda yule mwovu hawezi kumgusa. Kwa adui atakapokuja, haijalishi maimbilizio ya kichawi yamefanyika kwako kwa namna gani, kama umejilinda na kuulinda wokovu wako hauwezi guswa. Maandiko yanasema neno la Mungu ni kweli, naamini. Maandiko yanasema, na Mungu akisema amesema kwamba yule ambaye atajilinda adui hawezi kumgusa hata iwaje. Sasa unajilinda vipi? Number 1, unaacha dhambi. Namba 2, unaikimbia dhambi, kwa sababu kuna namna unaweza ukaiacha dhambi alafu usiikimbie dhambi. Tunaona Yusufu aliikimbia dhambi. Moja ya general ya mtu ambaye ni mshindi wa kuikimbia dhambi alikuwa ni Yusufu. Yusufu katika nyumba ya Potifa, yule mama akamtaka kimapenzi, lakini Yusufu akakimbia. Alikimbia Yusufu kweli kweli, akasema no, haiwezekani nitende dhambi kubwa namna hii, nimkosee Mungu, no way, haiwezekani. Akakimbia. Ile nguvu ya kuikimbia dhambi pia nao ni kujilinda, na ndio maana maandiko yanasema ikimbieni zinaa. Dhambi nyingine hufanyika, imeeleza ikimbieni zinaa. Kumbe zinaa inakimbiwa, lakini dhambi sio zinaa tu, hata uongo, hata kudanganya. Kuna watu bado wana zile dhambi ambazo wanadhani ni ndogo ndogo. Sikiliza, kwa Mungu hakuna dhambi ndogo wala kubwa. Uchafu ni uchafu tu, uchafu ni uchafu tu. Mbele za Bwana dhambi ni dhambi. Na ndio maana mbele za Mungu dhambi inachukuliwa ni dhambi, haijalishi dhambi ndogo ama kubwa, ni dhambi. Na ndio maana mtu mwingine anaona ni rahisi sana kudanganya. Anaulizwa uko wapi? Yuko Posta, anasema niko Kariakoo. Niko wapi? Niko Mwenge, anasema niko Sinza. Anajaribu tu kudanganya danganya ili kutengeneza maisha ya watu yaende sawa, aeleweke vizuri kwa watu, lakini anakosana na Mungu. Kipindi anadanganya, kipindi anasema uongo, anaruhusu mapepo yaweze kumfikia, yaweze kukufikia, ushikike. Kuna watu hawashikiki kama samaki, huwezi ukamshika baharini ukamshika kwa mkono, anateleza. Kuna watu kwenye ulimwengu wa roho wanateleza, huwezi ukawagusagusa tu, adui akija anataka kumshika anateleza. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawashikiki katika ulimwengu wa roho. Mtu anayejilinda hashikiki. Sasa kuna namna ambapo unaweza ukajitengeneza, ukajilinda. Adui kila anavyokuja anajikuta mtu ameulinda wokovu wake, amelinda maelekezo ya Mungu, anatembea kwenye maagano, anatembea kwenye maelekezo ya Bwana. Mungu ameelekeza kwa habari ya utakatifu, anatembea kwenye utakatifu. Kama amemkosea mtu, anamwambia Bwana, mimi naomba tu nisamehe, lakini sipo radhi kudanganya. Kwa sababu gani? Ni bora usinielewe, ni bora unilaumu, lakini nisiruhusu mlango wa adui kunifikia, mkono wa adui kunifikia.
Nguvu za giza kunifikia. Kuna namna mtu mmoja ananielewa, ataanza kujilinda kuanzia leo. Shetani hawezi kukugusa, hawezi kuigusa afya yako, umejilinda. Shetani hawezi kugusa amani yako, hawezi kugusa ndoa yako, hawezi kugusa biashara yako, hawezi kugusa kazi yako, hawezi kugusa watoto wako. Kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja amejilinda kiasi kwamba hafikiki. Shetani hawezi kumshika, akimshika hashikiki, anateleza kama samaki aliyo ndani ya bahari, anateleza. Kwa sababu gani? Hafikiki, kwa sababu amejilinda. Anasimama kwenye maelekezo ya Mungu, anasimama kwenye kila Mungu anachokisema. Amemlingana Mungu, kama maandiko yanavyosema, huyo Yabesi akamlingana Mungu. Kumlingana Mungu ni nini? Ni kwa hali ya kutembea kwenye maelekezo ya Mungu. Akikwambia toa fungu la 10, unatoa kwa uaminifu, umemlingana Mungu. Akikwambia toa sadaka hii ya namna fulani, unashurutishwa ndani, una mzigo ndani wa kutoa sadaka, unatoa sawa sawa na makusudi ya Mungu, umemlingana Mungu. Ndani yako unapewa maelekezo, toa sadaka kwa ajili ya mlima wa maombi, husika na mlima wa maombi. Unaisikia ile sauti, hauikalii kimya, unaenda kuifanyia kazi, na kama utaifanyia kazi sawa sawa na maelekezo, huko ndiko kumlingana Mungu. Kwa hiyo kuna namna ambapo unaweza ukamlingana Mungu, halafu adui akawa hana uwezo wa kukufikia. Sio wote wanaofikika, sio wote adui anaweza akaingia ndani ya maisha yao akafanya uharibifu. No, ni vile ambavyo utaruhusu kuto kujilinda afa kufikie, ama utajilinda hataweza kukufikia wewe na vyote vinavyokuzunguka. Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amesema na maisha yako na Mungu analo kusudi na wewe katika ibada ya leo ya asubuhi. Kuna namna Mungu amekuponya, kuna namna Mungu anakufanya uwe na maamuzi. Kuna mtu mmoja ibada ya leo itamsaidia. Kuna namna labda anataka kufanya maamuzi fulani ya dhambi, lakini kupitia ibada hii atageuka. Kuna namna fulani alikuwa anaenda kufanya madili fulani ya kupata hela ambayo ndani yake kuna dhambi, atakataa, atasema no, siwezi kumtenda Mungu dhambi kubwa namna hii, siwezi kuachana na Mungu kwa ajili ya dhambi hii. Hapana, atasimama, atanyanyuka, ataanza kusema yes, kuanzia leo namfuata Kristo. Hataweza kushikika mtu wa namna hiyo. Mungu akubariki sana. Nataka niombe kwa ajili yako, nitamke neno la baraka ukiwa unaenda kuianza siku, unaenda kuanza kazi, biashara au mahali popote ulipo, Mungu akatembea na wewe kwa ushindi usio wa kawaida. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, umesema nasi kwa neno lako e Bwana. Umemkusudia mtu mmoja kumponya na kumuhifadhi, umemkusudia mtu mmoja kumtoa katika maangamizi yake, pale anaposimama na kujilinda, pale anaposimama na kutokuruhusu adui kuingia ndani ya maisha yake, kwamba akatengeneza wigo wa kujilinda kiasi cha kwamba hawezi fikika na nguvu za giza. Roho Mtakatifu, ninaomba mafuta yako na nguvu zako ukamwezeshe ndugu huyu kujilinda sawa sawa na kusudi lako. Mungu aliye hai, peke yake hawezi, anahitaji msaada wako Roho Bwana. Ninaomba neema yako imfunike kama vile ambavyo ulishuka kwa nguvu kwa Samsoni ukamtia nguvu akafanya mambo makubwa. Roho Mtakatifu, ninaomba kama vile ulivyoshuka kwa Daudi ukamtia nguvu akafanya mambo makubwa. Roho Bwana, ninaomba mkono wako ukashuke ndani ya ndugu huyu akafanye makubwa kwa jina la Yesu, akajilinde adui asipate nafasi ndani ya maisha yake. Mungu aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya maisha ya ndugu zangu hao. Baba, ninaomba neema yako. Hawa watu ni muhimu sana, familia hii ni muhimu sana. Ninaomba neema yako Bwana ikawape nguvu ya kujilinda na kutembea kwenye ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba neema yako kwa mtoto huyu uliyenipa, nimlee kiroho. Mungu, ninaomba neema yako ikamkumbatie, na zaidi ya yote akajilinde, adui asimuone wala asishikike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba ukawalinde partners pia, neema yako ikawafunike katika jina la Yesu. Partners wako Mungu aliye hai uliowainua katika huduma hii, ukawalinde na kuwatia nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba partners wa mlima wa maombi ukawatie nguvu Roho Bwana, wakapata kujilinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba kwa ajili ya kundi la wabeba maono ukawatie nguvu wakapata kujilinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba neema yako Bwana imfunike mmoja mmoja anayenisikia akapata kujilinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako.
Asante kwa uweza wako na nguvu zako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Mungu akubariki. Ukitaka kujiambatanisha kwa sadaka kuikamilisha ibada hii ya Anza Siku na Bwana, basi unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba zifuatazo: 0686953030 au 0625953030 au 0744982517 ama 0713842123. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.